Kwa jina naitwa William Muhiche, mkaguzi wa mbegu kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tuko hapa mkoa wa Ruvuma kwa lengo la kuona pembejeo mbegu ambazo zinauzwa madukani kwa mawakala wanaouza mbegu, kuona kama zina ubora na zimekizi kwa mujibu wa sheria na kanuni za mbegu. Mkulima anapoenda kwenye duka la mbegu, cha kwanza kuona kama hiyo mbegu imethibitishwa na TOSCI, cha kwanza aangalie mbegu hiyo ina lebo ya TOSCI, au kuna mbegu zile ambazo zinatoka nje, aangalie mbegu hiyo ina lebo ya OECD. Tumefanya hili zoezi kwa vile msimu wa kilimo umeshaanza. Kwa wakulima wanakwenda madukani kununua mbegu, kuona kama hizo mbegu zina ubora. Kwa hiyo tumeenda tumekagua mbegu, tumeenda Mbinga, tumekuja hapa Songea Manispaa, tumekagua maduka, tumeona asilimia kubwa wafanyabiashara wanafuata sheria ya mbegu kama wanavyotaka. Cha kwanza, anayeuza duka la mbegu, cha kwanza lazima apate mafunzo, hali kadhalika lazima awe na kibali cha kuuza mbegu. Ukaguzi kwa mujibu wa sheria ni lazima tufanye mara kwa mara kwa lengo la kutoa ushauri kwa wakulima na pia kwa mawakala wanaouza mbegu. Lengo ni kutoa ushauri kwa wadau wanaozitumia hizi mbegu, ili kile unachokifanya tuone kinakizi ubora wa mbegu kadri sheria inavyotaka. Na pia na wakulima tunawaelimisha namna ya kutambua mbegu ambazo ziko sokoni. Na pia kama taasisi ni kujua mbegu ambazo tumezitest maabara, je, zina ubora ule ule ambao TOSCI tulikagua maabara. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za mbegu, kwamba mbegu ni lazima kwanza kabla hajaenda sokoni lazima ipime ubora maabara, kujua kiwango cha usafi pamoja na uotaji. Kwa hiyo mkulima anapoenda dukani aangalie mbegu hiyo ambayo iko dukani, je, imepimwa ndani ya miezi 7 toka yeye anavyohitaji hiyo mbegu? Na kanuni ya mbegu inasema kila baada ya miezi 7 hiyo mbegu toka ilishapimwa lazima iende tena maabara kujua kama ina ubora ule ule kama wa awali.
Ikoje kwa mtu ambaye mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya na akabainika kuwa anashughulika na uuzaji wa mbegu feki, labda sheria inazungumzaje?
Mfanyabiashara anayefanya mbegu akikiuka sheria ya mbegu, sawa, atachukuliwa sheria kwa mujibu wa sheria inavyosema, atapelekwa mahakamani na atafunguliwa na mashtaka ya kukiuka sheria ya mbegu na kanuni zake. Kwa hiyo ni lazima mfanyabiashara afuate taratibu zinavyotaka na sheria, kwamba lazima awe amepata mafunzo, awe na kibali cha kuuza mbegu, na pia auze mbegu ambazo zimethibitishwa ubora na TOSCI, ikiwepo hiyo mbegu iwe na lebo ya TOSCI au lebo ya OECD. Wito wangu kwa mawakala na wakulima, kwa tunashauri mawakala wanaouza mbegu wafuate sheria na kanuni ya mbegu inavyotaka. Serikali ina mkono mrefu, endapo umekiuka taratibu na kanuni na taratibu za sheria inavyotaka, utachukuliwa hatua au kufungiwa biashara yako. Pia mkulima tunamshauri aende kwa mawakala ambao ni waaminifu, ambao miaka yote ananunua kwake na mbegu inafanya vizuri. Asiende tu kununua mbegu kwa mawakala ambao sio waaminifu. Mwisho, TOSCI tunasema mbegu bora haigharimu, inalipa.
Mimi kwa majina naitwa Cloud Masawe, ni mkaguzi wa pembejeo kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Songea. Kwa upande wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea, kwa muda wa miaka mitatu saizi tumekuwa tukifanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maduka na maghala ya kuhifadhia mbegu. Na katika ukaguzi hizo tunazingatia kuangalia kwamba mkulima anapata pembejeo zilizo bora na yani zilizo bora kwa wakati na kwa ubora ule ule ambao umekusudiwa kwamba pembejeo hizo zinamfikia mkulima.
Lakini kwa upande wa wauzaji ambayo ni mbadala wa kwetu sisi, wale wauzaji wote wanamwakilisha bwana shamba kwa ajili ya kumhudumia mkulima. Wale mara nyingi tunaangalia kama wanakidhi vigezo vya kuuza pembejeo hizo. Cha kwanza tunaangalia kama amesajiliwa na TOSCI, na ili aweze kusajiliwa na TOSCI lazima awe amepata mafunzo ya kuhusiana na utunzaji wa mbegu zile, na vile vile lazima awe ana ABC kuhusiana na mbegu husika, kwa sababu yeye kama yeye atakuwa na uelewa wa juu kuhusiana na mbegu, itakuwa rahisi sana kumwelimisha mkulima. Vile vile wafanyabiashara hawa mara nyingi tunaangalia kama wana wenyewe baada ya kupata mafunzo haya, kuna vitu kama leseni ya biashara ya halmashauri lazima wawe nayo. Vile vile uhifadhi wa mbegu, hiyo ni jambo la msingi sana tunaliangalia, kwa sababu mara nyingi mbegu inaweza ikafika dukani ikiwa na ubora mzuri sana, lakini kutokana na uhifadhi duni inapelekea mbegu kupoteza ubora wake. Lakini kingine kikubwa sana ambacho nilikuwa tunawahimiza sana wakulima wanapofika dukani, cha kwanza lazima apewe risiti, tena risiti ya mashine. Akipewa risiti ya mashine, wakulima wanachukua ile mbegu wanaenda kupanda, lakini tunawasisitiza risiti ile pale pamoja na kile kifungashio cha mbegu. Akipanda abakize kidogo kwa ajili ya hajui mbeleni nini kitakachoweza kutokea. Kwa ikitokea limetokea la kutokea mbeleni, kama atakuwa na risiti, atakuwa na kiasi kidogo cha mbegu kilichobaki na kifungashio chake, inaweza ikatupa sisi mwanzo mzuri wa kuweza kuchunguza na kujua kwamba nini kimetokea. Lakini nitoe rai tu kwa wakulima waendelee kufanya shughuli yao, sisi tuko nyuma yao na wasiwe na shida. Kama wana malalamiko yoyote waje ofisi ya kilimo halmashauri ya manispaa ya Songea. Sisi kama wawakilishi wa TOSCI tutashughulikia jambo hilo. Na vile vile kingine ambacho ni muhimu zaidi, ikitokea kwamba wamepata tatizo hilo hapo, wasiwe waoga kutoa ushahidi, kama ni mahakamani, kama ni wapi, ili haki iweze kutendeka.
Kwa jina naitwa Phil Agro Songea. Mimi zoezi nilipokea vizuri na pia na washauri wakulima kabla ya kununua mbegu wawe wanaangalia mbegu zilizothibitishwa ubora na TOSCI. Hicho ndio kitu ambacho, na pia wajitahidi sana kutunza risiti sehemu ambapo wanakuwa wamenunua, ili kusudi ikitokea swala lolote lile, labda mbegu isifanye vizuri, anakuwa na uwezo wa kurudi pale aliponunua. Kwa hiyo kama atakuwa hajatunza document hawezi kumshtaki mtu yoyote yule. Kwa kweli wanavyofanya mara kwa mara, pia wanatukumbusha mahali ambapo tunakuwa tumesahau zile kanuni ndogo ndogo. Mfano, mara nyingi tunashauriwa tuweke mbegu kwenye pallet, kwa maana ya store tunapokuwa tunatunzia mbegu. Kwa hiyo hiyo kwetu imekuwa ni kama inatuboreshea ufanisi wa utunzaji wa mbegu zetu.
Kwa majina naitwa Rachel Matias Mfumbirwa. Ni mfanyakazi wa kampuni ya Bungu Agrochemical Company Limited. Tumeona TOSCI wakitushika mkono kwamba wanasapoti biashara yetu kwa sababu wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara na kuona ni jinsi gani tukikutana changamoto kwenye mbegu, TOSCI wanaweza wakatusapoti na kuthibitisha kwamba hii mbegu ilifanyaje, ilipita mikononi mwao. Kikubwa ambacho wanasisitiza ni kulinda ubora wa mbegu, kwamba tusiweke juani, mbegu unavyoweka juani kidogo inapunguza ubora wake. Pia kwenye ishu ya kupokea au kuuza mbegu ambazo zimethibitishwa kwa TOSCI kwa wakulima, tusije tukatoa mbegu ambayo itakuwa sio bora na sahihi. Certificate itanisaidia mimi kuwathibitishia wakulima kwamba mbegu ambayo naipeleka kwao ni imethibitishwa na TOSCI, that why wamenipa certificate. Kwa ni kama kwangu ni ulinzi na kuonesha tuko pamoja. Kukwepa gharama kwa TOSCI itakuletea shida baadaye, kwa sababu kwa mfano umeuza mbegu ambayo yani una input ambazo hazijapita mikononi kwa TOSCI. Mwisho wa siku utakavyompelekea mkulima na ikashindwa kumsaidia, atakavyorudi kwako utakosa msaada. Ina maana pia utashusha na malengo ya mkulima, utashindwa kutimiza ndoto zake.
Tumainieli Sanga ni mkurugenzi wa kampuni ya Grampin Investment Limited. Serikali waongezee nguvu mamlaka ya udhibiti wa ubora mbegu TOSCI, wawe na uwezo zaidi, na TOSCI wangeongeza bidii, yani kwa tungeshauri kwamba wao wanapita angalau kuangalia kucheki kama kuna changamoto yoyote, walau kila baada hata ya miezi mitatu kuona kuna hali gani, na hasa kipindi hiki ambapo tunakaribia msimu sasa hivi, ndio wakulima wanafanya maandalizi ya mbegu.